Natamani kumwona ai, au huenda nikapona. Natamani, natamani, ananichanganya sasa. So oh, we oh, we oh, oh.
Mambo yanaenda poa sana.
Yeah, I'm good now.
Karibu sana.
Shukran sana.
Mambo yanaendaje bro?
Fresh kabisa.
Habari za muda mrefu leo.
Nashukuru sana.
Jiona, lakini kila tukionana ni kama vile watu wanarudi ujana hivi, afu tunashindwa kuelewa mafanikio haya ya kuturudisha ujana inakuwaje.
God is good all the time. Yeah.
Hivyo Zanzibar sana.
All over, but Zanzibar now became my home place.
Watasha wengi.
It's like my home place. Because I'm working there, nafanya kazi, lakini riziki yangu pia napata pale na maisha mengine. Lakini hata kazi za sanaa, Zanzibar is very suitable for artworks.
Watasha wengi sana Zanzibar.
Yeah, ni sehemu ya utalii. Yeah, it's a tourist place.
Na pia na kujiweka pia kupo.
Yeah, that's why you can see a lot of cappuccino. A lot of cappuccino right there, unaona? Yeah, wengi wazungu wamebadilisha damu na watu weusi, kwa hiyo
Sio watu weusi wengi mmebadilisha damu na wazungu.
wazungu wengi.
Kwa nini we wazungu wengi wakati nyie ndo wenyeji pale?
Eh?
Watu weusi ndo wenyeji pale.
Ah, tunasema yani tunaona kama idadi imeojua makapachino walikuwa wachache. Lakini now the number is rising.
Too big.
Yes.
Inazidi ya kukua.
Yeah, number is rising.
Na wewe umebadilisha pia damu.
Hapana, hapana. Mimi nimeoa mama Afrika kabisa. Eh.
Hongera sana. Anaendeleaje Mama Afrika?
It's okay.
Hongera pia kwa baraka ambayo imeingia kwenye familia siku si nyingi.
Ah, nashukuru sana.
Anaendeleaje yule mtu?
Everything is Gucci Gucci.
Nani vile jina lake?
Afrika.
Afrika.
Yes.
Kwa nini Afrika?
Yeah, it's Africa kwa sababu Afrika ina maono makubwa. Africa it's a beautiful continent, have everything. So I feel like giving him a big name so that niongeze pressure yeye kupambana.
Ilikuwa ushuke muda mrefu sana kwenye meza ya Bongo Project. Lakini nakumbuka mara ya mwisho tunaongea ni ile siku ambayo ulikuwa umepigiwa simu ili uende kusign zile michongo Zanzibar.
Yeah. Yeah.
Ilikuwaje ile kitu?
Ah, kila kitu kiko sawa. Unajua nafanya kazi kama msanii wa foundation ya Wakushi, lakini at the same time nafanya kazi kama director pia Wakushi. So I got a lot to do with the foundation, with my people, au sio, kuinspire wengine. It's all about art inspiration. So hivyo.
Na wewe ni director pale wa Kush.
Yes, director of the foundation.
Ni bendi pia ile na inafanya muziki.
Yeah, we have a band kwa sababu Wakushi dealing with the different art activities.
Kama
Art tofauti, sculpture, painting, yoga, performing art kama mziki, umeona vitu vingi, na we are dealing with 100% live music production.
Hongera sana.
So tuna vitu vingi, lakini lengo ni kutoa vijana kwenye social evils, social bias, prostitution, drug abuse, mambo mabaya yako mengi sana ambayo yana disturb society. So want to pull the new generation, new species out of those matters. Yes.
Umeongea vingi sana humo ndani. Hatukujua kwamba ile wazo la kuanzisha Wakushi ilikuwa ni wazo la nani?
Ah, Wakushi, it was for my, there is a pioneer. Wako pioneers wa Wakushi. Those are legends wa Wakushi. Yeah. So CEO wangu ni Amani, called Peace, Mr. Peace Amani. So Amani yeye alikuwa na maono na hichi kitu, lakini pia alikuwa na wenzake pia before.
Nampata.
So ni struggle za ma ghetto youth wakiwa kwenye islands, umeona. So walianza na ma beach fire ya ili kuweza kusustain maisha, umeona.
Sawa sawa.
So mdogo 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 na hivyo ma beach fire, lakini walau tumejipata sasa, the foundation is growing big now.
Tunaambiwa wewe ni mtu sana wa sala brother.
Yeah.
Tubariki basi kwenye Bongo Project wakati tunaendelea na kipindi, tubarikie tuweze kuendelea bana.
E Mungu uliye nasi, Tuko hapa watoto wako kwa ajili ya kufanya kazi zetu za kila siku zenye kutuletea mkate. So bariki tukio hili, muongoze kila mmoja, kumpa wasaa wa mafanikio. It's all good. Mungu, damu yako iliyomwagika pale msalabani kwa ajili ya ukombozi wa maisha yetu ikapate kuwa hapa kutulinda, tukamalize salama. Amen.
Amen. Safi sana. Siku hizi unasali brother.
Sio siku hizi, like every day you need to pray. You have to pray kwa sababu sisi tumetoka kwenye mazingira hayo.
Watu wanasema
We have been raised from church.
na
We are from church and the family was too holy. Kwa hiyo ndo mazingira yetu na inatusaidia kwa sababu unapokuwa na hofu ya Mungu, at least things are going well.
sawa sawa.
Unajua you are scared to do something stupid, something bad. Kwa hiyo ni nzuri for the guidance na ni heritage nzuri hata kwa watoto pia wanaokuja. It's creating a good shape kwa sababu dunia imeshakuwa tofauti sana.
Okay. Sawa sawa.
Utandawazi, so people are learning too fast, the technology is near, so watu wanakuwa spoiled sometimes, so unaweza ukaona vitu kama hivyo.
Lakini hii ni kama vile imekuja hapa katikati baada ya maisha kuchange.
Hapana.
Tunaambiwa kwamba wakati Wakali Kwanza iko on hot, sio? Ni kama tulijiweka mbali kidogo na hizi mambo, lakini baada ya stori nyingi za kuvunjika kwa kundi, kila mmoja kwenda kivyake na kufanya vitu vyake, kuanza kusikia watu wameingia kwenye utumiaji wa dawa za kulevya, baada ya kusaidiwa ndo tukaamua tena kurudi upande wa dini.
Hapana, it's a story, we are two powerful people having an impact on the society, so rumors must be there always. Yeah. So ukweli ni kwamba tumezaliwa kwenye maisha hayo. Na hata mafanikio ambayo ulikuwa unaona ni sala na dua za wazazi wetu ambao wako nyumbani pia.
Wazazi hatupingi, tunaongelea wewe na wenzio.
Na pengine mapito ni mapito, saa nyingine mapito, na mapito haya utayapita wapi? Mapito haya utayapita hapa hapa duniani. Yes, kwa sababu this is not heaven. We are fighting to go there. We believe there is heaven. Kwa hiyo hapa utapata changamoto zote, na ukizishinda changamoto, if you believe there is a life after death, then you are going there. Kwa hiyo yani ni maisha ambayo tunaishi hivyo. Watu tunaweza kuwa na tafsiri tofauti, lakini music ni kazi kama kazi nyingine, na mpaka tunafanya kulikuwa na tunasemaje, na wazazi wetu kubariki. Yes, kubariki, wala hakukuwa na crucial situation yoyote ambayo ilikuwa mbaya, umeona, kwa upande huo. Kwa hiyo still tulikuwa kwenye maisha hayo ya kutomsahau Mungu pamoja na nini, sababu Mungu is always there, na hata hiyo safari yenyewe Wakali Kwanza ni yeye ndo amebless. Apart from that, kitu ambacho pia naweza kukirekebisha, Wakali Kwanza is a very strong empire na haijafa kama watu wanavyosema. Yes, kwa sababu haijafa, is alive, na kuamini kwamba it's alive, sisi tunakutana, tuna tamaduni ya kukutana na kufanya performances all over.
Iko wapi sasa?
Yes, kwa mfano naweza nikasema tamasha letu la mwisho la Wakushi Narudi Nyumbani Festival, tulikuwepo Wakali Kwanza.
Wote
Yes, na tuliperform Red Monkey. Yes, kwa hiyo unaweza ukaona kwa sababu sisi tupo, Wakali Kwanza ni empire. Sio lazima uone mimi nimeimba ama Jocelyn aimbe ama QJ, kwa sababu kuko na watu wengi wenye vipaji and still we are support, na watu wataliona hilo kwenye projects zinazokuja, wataona new species, wataona, watashuhudia how strong we are, na tunafanya hivi kwa sababu still tuna records ambazo tumeshazirekodi na zipo.
kweli, na hawa watu wengine sio nyinyi watatu mlivyokuwa.
Yes. Yes.
Okay?
Watatu. Watatu, yanazungumzia utatu mtakatifu. Yes. Yaani utatu mtakatifu ni kama alivyokuwa Neymar, Suarez na Messi. Sasa hiyo ndo hao. Yes, Wakali Kwanza WK, yeah.
Makamua, QJ na Jocelyn.
Mark Ademua, QJ, Quality QJ, Jojo Joe, Young Dalla Baby, Jocelyn. Kwa hiyo hao watu sisi watatu tumefanya project. Na kuna project nyingine nadhani mpya tumefanya last year, ipo kwa Mbezi pale. Mbezi knows everything. Kwa hiyo nilikwenda pale kwa ajili ya kufanya kazi na Saraha, mwanadada kutoka Sweden. Watashuhudia pia hiyo yes, Saraha tulifanya pia nafasi, kupata nafasi ya kufanya, ali request kufanya kazi na mimi tena.
Saraha wa Fundi Samuel, right? Nani Sara?
Saraha.
Okay.
So tukafanya record nzuri, lakini this time around ilikuwa ni record ambayo ina mipango, kwa maana ya tulipanga kufanya collaboration na DJs wa Europe. So now is no longer showing her appearance kwenye videos and all that kwa sababu ya mikataba ambayo yuko nayo kama composer Ulaya.
Sasa.
So nilipofika kwa Mbezi kwa ajili ya kurekod Ukae Salama ambayo nimerekod na Saraha, nikaona ni vema pia kwa sababu na Mbezi naye alikuwa na kiu cha kuona Wakali Kwanza wakiweka sauti zao kwa pamoja, kwa hiyo tukafanya hivyo. Kwa hiyo kuna record ambayo itatoka kwa Mbezi pale ya Wakali Kwanza. Lakini pia kuna new species ya Mkali Kwanza pale yupo anaitwa Mizo Talent. Pia yupo anafanya kazi Kuza Cave, yuko beach. Lakini ni species ambayo tuko nayo muda mrefu. So kwenye hiyo record pia wataona new species. Lakini apart from that kuna record ambazo ziko MJ Record pia. Plenty of record. Kwa hiyo it's just a matter of time tukuwe na common interest kwa sababu it's been a while. Tumekuwa wakubwa, we got families, umeona, so things changed. Kwa hiyo lazima tukae kwa sababu crew needs a common interest. Lazima wote muwe wamoja ili kuweza kupursue vitu au labda pia kufika achieve zile goals. Lazima muwe na common interest. So ni taratibu, ni taratibu. As you said before, kuna watu wengine kidogo pia nao walipita kwenye mapito tofauti. So mnapokaa compactness, kutengeneza ile shape nzuri, mentality nzuri ya team, mara nyingi ndo kama hivyo nakwambia, Zanzibar is a very good place. Kwa hiyo mara nyingi waga nawaalika na foundation pia inawaalika, lakini sio kualika tu hivi hivi, wanapata na riziki pia za kuendesha maisha yao. So it's that way, na naamini kutatoka mziki mzuri tena next a few months to come, kwa sababu now we are doing the totally different production, totally 100% live music. So Wakali Kwanza is there, Wakush is there, expect a big things to happen.
Natamani ulipitaje mle ndani kwenye Natamani?
Tamani, natamani, one of the classic record of all time, all the time. Nilimwona kwa mara moja tu akiwa kwenye matatu, akadai anatoka kule East Zoo, huyu bonge la du, natamani kumwona ai, au huenda nikapona, natamani, natamani, ananichanganya sasa, so oh, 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 oh. Mimi natamani umenishika kichwani kama beautiful melodies, melodies. Yeah, something like that. Yeah, it was a giant record for sure. This is the best among of the best records ever kwenye Bongo Flava. Hii record tulitoa 2007, 2007 mwezi wa 11.
Vijana wabichi wakati huo, mabarobaro.
Ah, it was amazing for sure. Ah, na ilikuwa record ya kwanza, ilikuwa ni record katikati hapo. Nakumbuka 2007 mwezi wa 11, then tukachukua tuzo yake 2008. It was the best collaboration song of the year, best R&B song of the year. Na kwenye category tulikuwa na artist wengine wengi, lakini ndio hivyo, it was our lucky, eh? Yeah, even Kabaisa akupenda kwa moment ile akupenda kwa sababu na yeye alikuwa kwenye kinyang'anyiro na rekodi yake pia ilifanya vizuri, Tabasamu.
Okay.
Yeah, throughout the year, yeah, with Steve R&B.
Kwa na Steve.
So lakini ilikuwa ni safi, ilikuwa ni very competitive record. Yeah. So natamani ikatoka ndo mshindi kwenye kinyang'anyiro. So it was wow.
Good. Yes, hii ni Bongo Project. Kumbuka unaweza kutufuata kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram, Facebook, Twitter ama X, Snapchat na TikTok, kote tunatumia jina moja tu, bongo_project. Lakini pia usisahau kwenye upande wa YouTube channel ambako ndiko kuna video zetu nyingi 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 kupita maelezo. Kwa fika pale YouTube andika Bongo Project, halafu subscribe, like na kuacha komenti yako juu ya kipindi hiki kwa video kadhaa ambazo zimeshafanyika, lakini pia kwenye video hii hapa ambapo leo tuko na Makamua kutoka Wakali Kwanza, kutoka Wakushi Foundation, na tuna mengi ambayo leo hii tunaongea naye kama ambavyo umeweza kumsikia mpaka sasa.
Ametuambia Wakali Kwanza haijafa na bado ipo, inaendelea kuishi na kuna kizazi kipya cha Wakali Kwanza ambacho kinakuja. So endelea kutufuatilia kwa sababu tuko na Makamua, atazidi kutuelezea mengi kutoka Wakali Kwanza na Wakushi Foundation. Mimi ni Bavuga JR, ingia Instagram andika bavuga_jr alafu share na mimi kile ambacho uko nacho siku hii ya leo ili tuweze kupiga story pamoja. Brother, turudi kwenye Wakali Kwanza pale nyuma ambapo tunaambiwa kundi liliyumba baada ya kuanza kutumia dawa za kulevya.
Yes.
Na tulikuwa tunapata tabu kidogo kuwapata, ingawa mtaani watu tunakutana kama wadogo zenu pia na kufanya vitu vingine. Ukweli uko vipi kuhusu Wakali Kwanza na utumiaji wa dawa za kulevya?
Wakali Kwanza na madawa ya kulevya ni vitu ambavyo haviko compact. Yeah. Na ukiongelea brand yenyewe Wakali Kwanza haihusiani na madawa ya kulevya, isipokuwa kuna changamoto mtu anaweza kupata, kwa sababu you can see me, I'm good. Mtu anaweza kupitia hivi matumizi labda ya mihadarati, because unajua mziki uko kwenye starehe moja kwa moja pia. Yeah, kwenye starehe moja kwa moja, na when you become famous, when you become potential people kwenye hii planet, kijiji pia kinaongezeka, marafiki wanaongezeka, so changamoto pia nazo ni lazima ziongezeke as well.
Kweli. Okay.
Kwa hiyo mimi naweza kusema ni mapito, kwa sababu Wakali Kwanza hawakutusikia kwa sababu mkataba wetu ulikuwa umeisha MJ Record. Uliisha MJ Record na hatukurenew contract. So Jocelyn nakumbuka yeye akaenda Tongwe, mimi niliendelea na projects zangu binafsi personally, na QJ aliendelea na projects zake personally, kwa sababu Wakali Kwanza muunganiko wetu ni wa kibiashara na nothing else. Na muunganiko wa pili labda tunaweza tukasema we are more than friends, we are family. Umeona? Kwa hiyo ni hivyo, kwa sababu kabla ya muziki tulikuwa marafiki, labda QJ ambaye tulikutana naye, lakini mimi na Jocelyn we was living almost in the same mood. Mimi nilikuwa naishi Upanga, yeye anaishi Fire.
Watu wanauliza nini hasa maana ya Wakushi? Ilikuwaje ikawa Wakushi?
Wakushi, these are real people from Africa, real people from this side of Africa, from this part before any people. So those are really Kush. Yes. And then you can see, unaweza ukaona hata ile Ethiopia kabla ya Scramble and Petition ilikuwa huku this side, and many people went there. Na hata unaona Mwalimu na Haile Selassie walikuwa ni washikaji kabisa. They come for this side talking, umeelewa, plantings. So even Mwalimu was a Kushi. Yeah. Mwalimu was a Kushi also. Yeah, so we are Kush. So we're not Rastamans, Rastafarians, we are not what? We are Kushi. Our people, original people from Africa. From Eden of Garden. Here is the Eden of Garden. Tanzania is the Eden of Garden. So people come from Eden for Eden of Garden is a really Kushi. Mimi binafsi nimezaliwa Mwananyamala hospitali mwaka 1984. Yeah. So nimezaliwa Mwananyamala hospitali. Ni kama Mzaramo fulani. Lakini sio yes kwa kuzaliwa, kwa sababu sasa ndio hivyo, mimi ni kama mimi ni half caste wa Kizaramo, naweza nikasema hivyo kwa sababu origin yangu ni Kilimanjaro kwa maana ya ubini wa nature ya mshua, lakini mimi nimezaliwa hapa. So ile kukimbizana na machakacha yale, sijui mchiliku, nimeshakimbizana nayo sana. So hivyo. Mimi
Tuambie kuhusu elimu.
Nimemaliza form 6 Congo. I don't really remember it's, elimu yenyewe ya kikoloni. Sasa mimi kinachonisaidia ni kile alichonipa Mungu. Elimu imenisaidia kufuta ujinga na nini. That's why nimependa mifumo mipya ambayo serikali sasa ina implement. It's like now the government is waking up. Yeah.
Inawashughulisha na watu kufanya vitendo zaidi kuliko nadharia, unajua eh? So hii ni elimu nzuri sana kwa sababu hizi ni elimu ambazo tulikuwa tunazi act kabla hata wajaja kuimplement hizi education formal. Umeona, tulikuwa tuna education zetu ambazo zilikuwa zinawafanya watu wawe competent sana, umeona. Na if you don't trust on that, kuna watu unaweza kukwambia hapa, nikakwambia haya, fulani kasoma, hajasoma, lakini nini kimemuokoa? Lebi hata kama amesoma, hajasoma kwenye hiyo top level kiasi hicho, umeelewa? It's not that top level, umeona. Labda niseme, na unajua elimu inakinzana sometimes hata na mpira, umeona, kwa sababu a player can play for 10 years only, kwa sababu muda anaotakiwa kuwa kwenye michezo. Na unajua mimi naamini mchezaji akiwa mdogo anakuwa na value kubwa, kwa sababu anaweza kupambana kwa muda mrefu either kwenye klabu ama kwenye chochote kile. Sasa muda ambao anataka kuenda kupambana ndo muda ambao pia inabidi awe kwenye shule, na ndio maana nasema mifumo hata sasa hivi hata academies zilizokuja zinasaidia sana. Umeona mifumo inakuwa mizuri, wanawake they are playing football at the same time they are learning, wanasoma, wanacheza mpira, wengine wanafanya sanaa, wanafanya pia na masomo. So ni mifumo mizuri ambayo nadhani italeta species nzuri. Ehe. So nadhani nafurahia sana maisha haya ya sasa hivi zaidi ya kwa maana ya inaruhusu, imetoa fursa nyingi ya na teknolojia inatusuit.
Brother, turudi sasa kwenye Bwana Mako, wakati anaanza muziki hasa ilikuwaje akawa anafanya muziki?
Actually I started singing, nimeanza kuimba imba church na kwenye vipengele vingi, unajua kama hivyo nilivyokuambia, kanisani kunashiriki kwaya za watoto, Sunday school nini, so nilikuwa mziki ni kitu ambacho nakipenda. Then nimeenda primary level, nimekutana pia na mates ambao pia nao wamekuwa ni wakubwa, lakini pia nao walikuwa wanapenda kufanya sanaa, umeona. Labda niseme nani ambaye nilikutana naye shule na wao wame impress vitu vingi, lakini pia from school pale ndo tulianza kuimba, kwa sababu wengi na shule yetu sisi ilitoa waimbaji wengi. Nakumbuka Dully Sykes, yeah, ametoka Upanga Primary pale, Alikiba, Sha, yes, so many people. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata sisi kina Dully anamaliza, Dully ndo anatoka pale na Julieta, kwa ni kitu ambacho ni very impressive, kwa sababu zamani pia tulikuwa tunafanya hizi gigs, umeelewa, za mashule, lakini tulikuwa tunaimba kwa lugha kabla hatujaanza kuandika rhyme patterns zetu au kuanza kucompose Kiswahili, umeona. Kwa hiyo ilivyokuja ikawa safi sana, Kiswahili kina sound vizuri sana kwenye kuimba, ni kizuri, unaandika composition nzuri. So nilipomaliza tu primary level nikaenda shule ya inayofuata sekondari. Hapo katikati hapo ndo niliweza kurise, kwa sababu katikati hapo pia nilishiriki pia matamasha mengi. Nilishiriki kama Project Fame, nilishiriki Project Fame ya kwanza kabisa. And I was among the 8 finalists. Nakumbuka nilikuwa na Bushoke, nilikuwa na Stara Thomas, nilikuwa na Farida Rikei kama unamkumbuka, alimbaga oh pesa, oh pesa.
Yes, Faida pesa pesa akaja kuimba mama, upendo wa mama something.
Yes. Yes, upendo wa mama.
Yuko wapi Farida pia?
I don't really know, many years past, yeah.
Tuendelee na story yetu. Yeah.
So ilikuwa hivyo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo nakumbuka hata naenda kwenda mashindano ilikuwa Seacliff, yeah? Yeah, it was Seacliff. Hata chakula kile siwezi ku afford kununua chochote pale. Kwa hiyo inabidi mama, kwa sababu mama ndo alikuwa ananisupport. Yeye ndo alikuwa ananiwekea chakula kwenye lunchbox, then yeah, nilikuwa na Bodea pia. Bodea, yeah, nakumbuka Bodea. So Bodea at that time yeye alikuwa anaweza ku afford kwa sababu alikuwa ameshapata exposure na nini, umeona, he producing. Na nakumbuka yeye ndo alikuwa mshindi kwa sababu baada ya pale alikuwa mshindi, alichukuliwa, tuliambiwa wote ni washindi, lakini clip zenu zitakwenda South Africa kwa ajili ya kucompete na judges wengine watafanya maamuzi, lakini from this 8 top list, hii top list ya 8 top list hawa atatoka mtu mmoja ambaye alitoka Bodea. Yes. So sisi wengine ilitusaidia kupata deals sehemu nyingine nyingine, umeona.
Lakini hapo tukawa tunafanya na I started recording, umeona, kupata deals. Nakumbuka nilifanya album nzima na mwandishi wangu alikuwa ni Father P, namkumbuka jamaa mmoja alikuwa anawacholea hata Waswahili asili, umeona, alikuwa anamcholea pia Alikom.
Okay.
So naye yes, so sababu nilikaa hadi record label kwa Bon Love, lakini sikuweza kutokea pale Mawingu.
Mwandishi mzuri sana.
Nakumbuka kati studio iko hapo Aqua Video Library. Yeah, kwa hiyo ilikuwa ni kipindi cha nyuma, labda kama kutoka ilikuwa nitoke kile kipindi alichokuwa anafanya anaanza kutoka Mheshimiwa FA Falsafa mwana FA, yeah.
Sawa sawa.
And you see naye alikuwa, kwa sababu at that time alikuwa kwenye record label ya Mawingu na mimi nilikuwa nafanya pale na producer Marijani. Yes. Lakini it wasn't lucky.
So, okay.
Then from there nikaenda kufanya album project yangu, sababu nyimbo zote zilifutika, zilifutwa, sio kufutika. Baada ya Waswahili asili kwenda kufanya, walikuwa kwenye record label lakini wakaenda kufanya show mitaani. Kwa hiyo Bon Love alikasirika, kwa hiyo record zilizobaki pale zilikuwa za Solid Ground Family, record kama za Kinasuka, record kama za nani pia walikuwepo pale. Sababu tulikuwa wengi pale, Nurueli alikuwa pale, nakumbuka kaka mkubwa alikuwepo pale, tume mash up sana watu wengi, Witness wakilisha, yes, kibonge kibonge mwepesi, yeah. So ni hivyo, kama kutoka ningetoka kipindi kile, lakini safari ilikuwa mapito mengi, ups and downs nyingi, na nilirekodi the whole album na Soundcrafter na Enrico wa Enrico, na Bizman was my main producer. Yeah, so hiyo album nilifanya kazi tayari hapo sijakwenda kwenye mainstream, naomba nikwambie, lakini tayari nilikuwa nimeshafanya kazi na Mr Blue by that time, nishafanya kazi na Esther Wasira. Yes, kwa sababu Esther Wasira naye alifanya vizuri sana. He was among the lady ambaye aliperform vizuri kwenye Pop Idol, yeye na Banana. Yes. Kwa hiyo from there nadhani akawa yuko Smooth Vibe, yuko na Boskazi Ruge, rest in peace Ruge. So it was maintaining things there. Kwa hiyo na mimi nilipata nafasi pia ya kumshirikisha, na uzuri pia mimi ni mtu ambaye watu walikuwa wanapenda nachokifanya hata kabla sijafika kwenye mbele za macho ya watu. Umeona? Kwa hiyo walikuwa wanajua hustle zangu na changamana na watu doing a good thing, so walikuwa wanapenda. Ehe. So safari ya mziki ilikuwa ni long journey kwa kweli, mpaka muda ambao Jocelyn ameanza safari yake naye sababu tulikuwa tuna rekodi kwa studio, tulikata hadi tamaa kwa sababu tulienda ku request mpaka kuingia East Coast team. Sababu sisi mimi nilikuwa Upanga na tulisikia East Coast team they need wanahitaji artist, no species artist, lakini sisi tulivyofika hatukupata nafasi.
Kuingia East Coast.
Yani kwa kifupi tulitoswa.
Mlitoswa na GK mwenyewe au washikaji wengine?
Ehe. Ah, it wasn't kaka mkubwa.
GK
Hakuwa GK. Hakuwa GK. GK was a good person and still is a good person.
alikuwa nani?
Na kwa sababu ni GK ni mtu ambaye alikuwa na maono.
Kwa sababu
Kwa sababu ya
vitu vimeshapita. Tunaongea like story za kutufurahisha, kutufunza pia. Sio?
tulitoswa.
Nani alikuwa anahusika na huo mchongo kwa
Mchongo alikuwa anahusika nao Snare.
Snare? Sababu za kwa nini ilikuwaje?
Kwa Snare alitutosa. Labda aliona kama sisi hatuna talent enough,
Ilikuwaje mpaka wakati pengine aliwapa time akawasikiliza kwamba okay, imba.
hata hakutusikiliza. Hata hakutusikiliza, lakini nadhani hiyo iliongeza nguvu zaidi. Yes.
Ulikuwa wewe na nani?
Kwa sababu naweza nikasema watu kama hao ndio walileta chachu za sisi kufanya vizuri. Yes.
Ulikuwa na nani time hiyo?
I was fighting alone. Yeah, mimi unajua niko ni askari moja yani na fight mwenyewe lakini napeleka ripoti kambini. Fika bwana kule tumeambiwa hivi hivi na hivi. Bwana mimi naona hapa sasa hivi hapa kule nafasi pale hamna. Kwa hiyo sisi twende tukapambane, tuendelee na mazoezi yetu kama kawaida. Utaratibu ule ule, culture iendelee, beatboxing.
Kwa mkatoswa pale.
And it was a bad story kwa sababu sisi tulikuwa tunajiona kama West Coast. Baada ya sisi kutoswa, then tukawa tuna timu nyingine.
Ya West.
Ilikuwa ni vita. Yes. Kumbuka tushaenda hadi kufanya vurugu pale kwa kina GK. Kwa sababu tulichukizwa, unajua, kwa sababu timu nyingine hadi ile gari waloshutia mazangu ama mazao, ile ilikuwa ni gari la Dr. Liki. Umeelewa? Dr. Liki mchambuzi. Sasa watoto zake wale Dr.
Sasa
Liki wale walikuwa upande wetu West.
wa West.
Kwa hiyo tukaona it's like bwana nyie maskini.
Hamna kitu, mbona mnatumia dimandinga yetu kushuti nini? Umeona bwana, vurugu nyingi, si unajua? So hiyo ilikuwa ni kitambo. Ilikuwa balaa kweli nakwambia. Fighting kabisa. Nakumbuka hata siku moja kwa kuna mwanetu mmoja Mwarabu anaitwa Arafati.
Mm.
Arafati alilamba sana makofi ndugu yangu mmoja. Kwa sababu ghafla tu akatoa. Na hao mimi nasema hao walikuwa na good spirit kwa sababu watu wa jamii yangu pale wao ndo walinichangia mimi first record kwenda studio. Walichanga hela kiasi kama cha 100,000 hivi au 80,000, wakanilipia record ambayo record ya kwanza ilikuwa inaitwa Cinderella ambayo nilianza kuifanya kwa Mika Mwamba, baadaye nikaenda kuimalizia G Record.
Mm. G Record.
Yes, kwa Malem Roy.
Okay. Marek Roy.
Na kule ndipo pia nilipopata nafasi ya kukutana na Enika pia, kwa sababu Roy alikuwa ni kaka wa Enika.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa rahisi zaidi. So vocals and all that, record yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Cinderella, haikubahatika kufanya vizuri na nilimshirikisha Jocelyn pamoja na Enika.
Mm. Sasa.
So hiyo ilikuwa ni mwanzo, lakini baadaye tulirudi mtaani.
Mm.
So Jocelyn yeye project zake zilibahatika kusikilizwa na Stevie B kwa sababu Jocelyn kaka yake yeye alikuwa ni mtu wa entertainment.
Mm.
Yes, anaitwa Adam Nanta.
Mm.
Yeye alikuwa ni makaka fulani ambao wao wanajishughulika sana na entertainment. Yuko pamoja na kina Omar Kipanga, kina Promo wa zamani, ndio zile kina HK hao unaona.
Mm.
Ehe. Kwa hiyo sababu zamani starehe nyingi zilikuwa ni maklabu.
Sasa.
So hauwezi kusogea bila hao makaka wakubwa. Umeona?
Mpaka makaka.
Kwa sababu wengine tulikuwa wadogo, hata kuingia mle klabu yenyewe haturuhusiwi.
Mm.
Umeona? Lakini ndio ile na kipaji wewe inabidi sasa mmemwacha wewe, mmemzuia, mbona Terminator huyo ndo tunamtegemea. Ndio Terminator anakupush ndani, wewe ingia, lakini leo tuangalie bwana mdogo. Humu kuna mambo mengi yanatokea humu ndani, afu wewe umri wako tukiangalia mdogo. Haina noma brother, unazama. Umeona? Kwa hiyo tunapiga yale sometime ma concert yahusiana na mashule nini, alafu mwisho wa mwezi ndio inakuwa ile main performance sasa.
Eh. Sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni safari ndefu, na humo humo kwenye makempu hayo nini nini ndio ilitoa vipaji vingi vya sehemu tofauti tofauti.
Mm. Sasa.
Umeona? So baadaye Jocelyn alivyochukuliwa na Stevie B, tolewa mtaani kwa sababu tulianza kurekodi Midman Record.
Eh.
Midman Record ndio ilipotoka Perfume. Lakini kabla ya hizo record nyingi tulikuwa tumerekodi kibao pale, tumerekodi pale na hiyo ilikuwa Kariakoo.
Okay. Sasa.
So baada ya hapo Jocelyn ndo aka address kwamba bwana mimi Stevie B, marehemu ya Stevie B DJ Skill, rest in peace.
Mm. RIP.
So huyo aliambiwa na Jocelyn. Jocelyn aliaddress kwamba bwana mimi boss kazi umenichukua, lakini na wenzangu ambao wanaweza kuongeza nguvu. Umeona? Hapo akiwa anajua kwamba I'm too capable of doing other stuffs ambazo yeye pia hawezi kuzifanya kwa muda huo, kuongezeana nguvu au sio spirit ya kufanya hicho kitu, kuamshana mazoezi na kuendelea na zile tamaduni nyingine ambazo zinaweza kufanya kipaji kirise.
Sasa. Sasa. Tukatuinua kwa pamoja.
Ehe.
Mm.
So baada ya hapo ndo tukapata nafasi ya kuingia MJ Record kupitia Stevie B.
Ukiwa na hasira sana kwa sababu kuna mwalimu alikwambia huwezi mziki wewe.
Hasira nyingi kama nyigu. Aliniambia siwezi mziki, na aliniambia ikiwa ni record ya pili.
Ukawa na hasira wakati tunaenda MJ bana.
Na too bad, too bad ile record alosema hii record ya kawaida, record mbaya.
Kawaida sana hii.
Afu ile record ndio ikatoboa vibaya.
Bora hata usingeimba Makamua.
Yaani bora hata siku asingesema hizo kauli. Lakini good thing kwamba baadaye alikuja akaniomba msamaha.
Mm. Alikuwa nani yule mshikaji hivi?
Yeah. Alikuwa Mwalimu Mangustino. Yeah, leo imefika wakati inabidi nimtaje kwa sababu tushakuwa watu wazima. Mwalimu wangu mwenyewe nampenda.
Na ndivyo hakukwambia kwa ubaya pia.
Sio kwa ubaya, aliniongezea nguvu.
Ehe. Mm.
Yaani hao wote, yaani kila every obstacle into your life journey, yeah, inakuongezea speed.
Eh.
Yaani ni kama unavyofanya vile ndo chula umemuongezea mwendo, umempiga teke pa.
Kwamba niliambiwa kwamba kwenye vitu vingi kwenye mziki wako vimefanyika.
Baada ya hapo moto uliwaka.
Mm.
Yes, untouchable.
Niliambiwa vitu vingi sana vimefanyika kwenye mziki wako. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo hutovisahau ni swala la wewe kuambiwa huwezi mziki kwa kukatishwa na Mangu.
Aha. Yeah, it was bad. That was yeah, ya kunishtua sana kwa sababu watu wasichokijua hata Makamua yenyewe ilikuja kwa sababu ya watu kutoamini anachokifanya.
Lakini swala la pili. Mm. Mm. Mm.
Kutokuwa na trust, kutokuwa na faith, umeelewa eh? Kwa hiyo mimi nilianza kitambo hiyo, nilianza kujipa AKA ya Decide. Decide Kiswahili chake ni Kuamua, au sio? Uamuzi. Yes, I decide. So mimi nikasema tu I decide to do music. So nikaileta kwa Kiswahili ikawa amua, like Mark, nimeamua kufanya hichi kitu. Nimeamua kufanya game ya muziki. Umeona? So baada ya hiyo sasa ndo nikachukua ile real name yangu ambayo ni Mark, nikaongeza na ile Amua ikawa Makamua. So nikaua ile C pale, nikaua C katikati ili nipate Bantu name ambayo inaweza ika resemble nachokifanya, lakini pia ninakotoka, yes.
Okay.
Na hicho ndo kilikuwa kikubwa. Nikapata Bantu name hiyo Makamua na ikaweza kuclick.
Nilikuwa nakwambia hivi vitu viwili kwamba niliambiwa vitu ambavyo Makamua amefanya vitu vingi kwenye mziki. Kapitia vitu vingi pia. Lakini vitu ambavyo vinamfanya endelee kuvikumbuka na hata kuja kuvisahau ni pamoja na kuambiwa hawezi mziki, na hiyo kitu akiifanya hiyo ngoma itakuwa imeboa na itakuwa ya kawaida sana yani.
Yes.
Hiyo ya kwanza. Lakini swala la pili nikaambiwa ni ile swala la ngoma zote kufutwa kwa Bon Love chini ya majani ilikuwa Ilikuwa Marijani futwa, yes.
Okay. Kwa Majani ngoma zilifutwa pia. Lakini za Majani tayari tulikuwa tayari tuna mkataba na MJ Record. So kulitokea issue fulani ambayo watu hawakuelewana, so pande mbili zikaenda tofauti, then hatukuweza kuzirelease zile record ama nini.
Okay.
Lakini na pia na kitendo cha record zako kufutwa na umesha spend almost 6 months ilikuwa imenishusha sana, lakini baadaye nikapiga moyo konde and then I started to speed up.
Sasa maisha yakaendelea.
Yes.
Safi. Tuseme sasa rasmi mziki ulianza lini hasa?
Mimi nikasema rasmi kipindi cha miaka ya 2000 na kuendelea.
2000 na kuendelea. Na ngoma rasmi ambayo ilikutambulisha tukamjua, yeah, Makamua.
Wanatamani mimi nishuke niwe chini yao, sauti yangu kali kuzishinda zao.
Natamani yote ni chini yao, sauti yangu mimi kushinda zao.
All night long I'm praying to the judge. Mi mtoto wa Afrika, sauti kote tafika. Yani toka street battle naiwakilisha, star zote ntapita, kuna wa kunitisha. Haters for real still wananipisha. Hii rhyme bwana, ikikipata nakipenda sana Sugu, kubwa wa kazi, so big shout.
Ilikuwa mwaka gani hiyo?
Yeah, hii ndio ilikuwa first record ya mimi kufanya kazi na Master J.
Ni 2007 na 8.
Ilikuwa 2000, no, 2007 that wasn't early.
2000 na
Hiyo ilikuwa nazungumzia 2004, 2005.
Okay.
2004, 2005.
Ndio ulitoa hiyo ngoma hiyo.
Hicho ndio kipindi ambacho ilitoka Wanatamani, ilipotoka Wanatamani ikaja Rudi Nyumbani. Rudi Nyumbani was my second record.
Ulifanya na Enika ile.
Yes, ilikuwa ni record ya pili, yes.
Bonge moja ya ngoma.
Ilikuwa ni record ya pili, na baada ya hapo nadhani tulikula contract pale.
Ilikuwa na Marco.
Marco alikuja baadaye. Mimi nilianza kazi pale kabla ya Marco.
Ilikuwa
Marco alikuja kunijoin mimi baadaye sana.
wapi? Ulikuwa kwa Roy?
Sisi tulikuwa chini ya Master J.
Master J.
Kwanza tulianza kuwa chini ya Stevie B, DJ Skills.
Okay.
Mungu amlaze mahala pema peponi.
Amen.
Aha. Lakini yeye ndo aliona alikuwa na vision nzuri juu ya kipaji chetu. So he was a good pioneer for us and he was our godfather. Yes. Na kwenye mziki. Na baada ya hapo majukumu yalimzidi kwa sababu Stevie B naye alikuwa anasimamia watu wengi. Ya, nakumbuka alikuwa anamsimamia Dino pia ya, na wasanii wengine pia. So alituomba, ndio jamani, sasa hivi mshakuwa wakubwa, naweza kustand, lakini nawaomba mnipunguzie majukumu, mimi nawaacha sehemu salama. Na wakati uzuri muda huo Master J alikuwa kashatumenya sikio, akamwambia bwana, akianguka huyu bwana, mimi nipo kwa ajili yenu. The deal is ya iko hapa, makaratasi haya hapa. Kwa hiyo na sisi haikuwa off sana, na uzuri alichokisema Stevie B alikuwa ni kama maono, kama anatupeleka kwa Master J. Na Master J ilikuwa ni wish yake pia. Kuona Wakali Kwanza kulingana na mtu ambaye tumeshafanya naye kazi, kashuhudia deliverance nzuri, vocal wise, good mentality, energy. So alikuwa anapenda, umeona, alikuwa anapenda sana kufanya kazi na Wakali Kwanza. You know, Master J ni mtu wa hip hop sana, na R&B na hip hop ni muziki ambayo uko kwenye same coin. Kwa hiyo Alikuwa anapenda sana. Kwa hiyo baadaye tukawa tuko chini ya MJ Records.
Okay.
Yes.
Ulitambulisha kama wewe, baadaye mkaingia Wakali Kwanza.
Pale kila mtu alikuwa na mkataba wake.
Okay.
Yes. Tulikuwa Wakali Kwanza, lakini kila mtu on his s.
Na kwa solo artist.
So kila mmoja ana uwezo wa kufanya peke yake kazi na pia kufanya na crew. Kwa sababu mara kwanza tulisign hivyo, lakini tukaona ili kuleta nguvu ni lazima tuweke compactness ambayo ingechukua vigumu sana anze Jocelyn tusubiri, then aje Makamua tusubiri, then aje QJ.
Ukiwa Wakali Kwanza.
So wazo la Master J ilikuwa ni zuri zaidi. Stevie B pia mawazo yake yalikuwa ni mazuri zaidi, kutuweka pamoja ili kuleta nguvu na ikaleta perfect impact.
Okay.
Yeah.
Ukiwa Wakali Kwanza mlitoa album ngapi?
Wakali Kwanza album moja.
Moja tu.
Yes.
Ambao mlifanya ilikuwa na nyimbo.
Almost nyimbo 8 kutu 10.
Okay.
Kwa kuna nyimbo kama Baby Lala tumefanya na Cowboy, rest in peace Mangwea, yeah.
Right.
One of the best pioneer, one of the best freestyler, one of the best rapper on planet, Mangwea, yeah. So Baby Lala.
Sawa. Kwenye album.
Record nyingine, yes, kwenye album, na album ilikuwa inaitwa As We Burn We Poor, It's All About Real Music. Yeah. Na it was a best album for sure. Ilikuwa best album. Ndani ilikuwa na AY. AY tulifanya naye ambaye ni Yesaya, tulifanya naye record kama I Like Music. Yes, I Like Music. So it was Makamua QJ featuring AY. Kuna record ambayo ilikuwa inaitwa Dunia ya Sasa. Tulifanya na Quick Rocka, Abbott. Yeah, aliperform vizuri sana. So Makamua QJ featuring Quick Rocka. Na alikuwa at that time Quick Rocka it was our record label mate. Kwa hiyo it was easy for us to do things together. And na sisi tulimimpress since anafanya hizo kazi zake kabla hajaingia MJ Record. Natusikiliza, anapenda tunachofanya na sisi tunapenda tunachofanya. So it was like that. So ilikuwa na watu tofauti tofauti album. Yeah.
Jocelyn peke yake yeye ana album ngapi mpaka sasa?
Jocelyn nadhani ana album mbili.
Ya kwanza ni
Na kwanza nadhani ndo ilikuwa inaitwa Perfume ama Mshikaji Mmoja. Something like that, lakini ndo hiyo ya kwanza.
okay, tuache. Sawa, tuachane na hiyo. Makamua mwenyewe ana album ngapi?
Mimi album moja.
Moja. Ambao ni Build Melody, ambayo ilikuwa na nyimbo ngapi ile album?
Beautiful Melodies. Nyimbo nyingi nyingi ndo humo She's Gone humo. Nyimbo nyingi nyingi zipo humo ndani. Crying for Love sijui nini madude kibao.
Muziki ukaenda. Wasema Jocelyn alikuwa ni mtu wako. Alikuwa ni jirani, kwa hiyo mmejuana sana mtaani.
Yeah, it was near, ni barabara tu ndio imetutenganisha.
Okay, nyinyi kupatana haikuwa shida. QJ mlimpataje kwenye kuunda fomu?
QJA by that time alikuwa anaishi Msasani. Alikuwa pia naye anafanya mziki. Yeah, na alikuwa anafanya sana mziki, amefanya sana pale kazi na marehemu Complex. Yeah, Backyard nakumbuka. Alikuwa pale na Braton ambaye ndo kiongozi wetu kwenye Tuma. Tuma hiyo umoja wa wasanii. So alikuwa anafanya kazi pale. So QJ tulikutana naye Midman Record. Midman Record Kariakoo, ambapo ndipo pia tulikuwa tunafanya kazi hapo awali. Na Midman Record ilikuwa ni ya mshikaji wetu tu, brother mmoja ambaye alikuwa anakaa flat za benki pale Upanga.
Sawa.
Yeye alienda kiwanja, akawa anaona the way ambavyo tuna struggle, akawa ametupromise bwana, nyinyi kausheni. Baada ya mambo yote ya kutokea, sasa tushatoswa huku, tusha struggle huku, tushafanya hivi. Akaniambia bwana, sisi wanangu nyinyi kausheni, mimi naanza zangu katikati, nikirudi mimi studio narudi nalo, mimi sitaki tena mteseke.
Kausheni.
Umeona bwana?
Okay.
Ndo akadondosha sasa Midman Records, sisi tukaanza kupiga kazi. Producer akiwa producer Jonas nakumbuka. Yeah. Na ambaye aliproduce pia Perfume ya Jocelyn ya na ngoma kadha wa kadha ambazo zilikuwepo. So yeye QJ tukutana naye pale, tukapenda, tukaona ni mtu ambaye anaweza kuongeza nguvu kwenye crew. Na kabla ya hapo, hapo ndipo tayari ambapo tulikuwa tumeshapata idea ya kuongeza nguvu. So tukakaa na Stevie B, DJ Skills, na sehemu ambayo tulikaa ni Breakpoint. So this Breakpoint, yeah, hii hapa tulipokaa
Break point hii hapa tuliokaa leo.
Ina historia kubwa sana kwenye maisha yako.
ina historia kubwa kwenye maisha yetu kwa sababu muunganiko wetu ulifanyika tukiwa Breakpoint, yani kukubali lile jina kwa sababu kila mmoja alipewa homework ya kuja na jina ambalo linaweza likaresemble na lika sound better kwenye mziki wetu na kwenye safari yetu ya mziki pia.
Okay.
Kwa hivyo kila mtu alikuja na jina, tukawa tuna wasilisha, lakini a good thing mimi ndo nilikuja na Wakali Kwanza. Niliposema Wakali Kwanza, kila mtu ika sound poa kwake, akaifeel, kwa hiyo watu wakaipitisha. Kwa hiyo tuliipitisha tukiwa Breakpoint, lakini nakumbuka Breakpoint haikuwa kwenye hii side, ilikuwa upande wa pili wa barabara.
Tukakubaliana. Okay.
Yes, naona nadhani imehamia hapa kwa sababu pia mambo ni mengi na mambo yanabadilika pia. Unaona miundombinu pia imechange, sehemu ambayo ilikuwepo imepita barabara nini. So lakini still ni vile vile.
Ni pale pale, so location vile.
Yeah, Mwajuma kumuita Majei yani mule mule.
Safi sana. Bana, hapa ni Breakpoint, makumbusho kwa huduma za misosi, vinywaji na mapumziko ya hapa na pale, iwe ni weekend lakini hata katikati za wiki pia.
Yeah. Yeah.
Vyakula vinapatikana hapa mchana, asubuhi mpaka usiku, na huduma zao ni bora kabisa na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo fika Breakpoint ili uweze kufanya basi mambo fulani fulani kwenye tumbo yakae sawa.
Hawajawahi kufeli. Breakpoint hawajawahi kufeli. Hawajawahi kufeli kwa sababu tangia kipindi hicho tunakula tunakunywa.
Poa sana brother. Toka kipindi hicho Wakali Kwanza inaundwa mpaka leo.
Yeah, wewe unaweza ukaona tangia Wakali Kwanza inaunda tunakula tunakunywa with the top standard. Yeah. So shouts kwa Breakpoint.
Poa sana. Nini hasa kiliwafanya Wakali Kwanza mtengane kidogo?
Tusitoe record, sio kutengana. Hilo swala la kutengana mimi nawaambiaga watu kila siku. Wakali Kwanza hawajawahi kutengana.
Unapingana sisi wananchi.
Alafu wanasahau kwamba Wakali Kwanza mfumo wake ulikuwa kurelease sometime solo. Yes, kwa sababu record kama Rudi Nyumbani it was a solo project. Record kama Niite Basi ya Jocelyn it was a solo project. Umeelewa? Sifai it was a solo project.
Ya QJ.
Hizo vitu vyote nadhani muunganiko wetu ulikuwa mzuri sana, very suitable kiasi cha kwanza uliwachanganya, yani kiasi cha kwamba uliwachanganya watu. Yeah, ndio maana wakiona mtu ametoa rekodi ya peke yake anahisi labda watu wametengana, lakini watu hawajatengana.
Ndio.
Sisi umoja wetu upo, Wakali Kwanza ipo, lakini mwanajeshi yote unamuona ana present yupo pale anafanya kitu. Kama mimi niko nafanya kazi na Wakushi, lakini na present pia Wakali Kwanza. That's why unaona wanakuja tunafanya kazi na still pia kutatoka pia album ya Wakali Kwanza. So sisi kufa, ni ile ile moment ambayo mimi narudi pale pale, mkataba wetu uliisha, so hatukuongeza tena contract. Na baada ya pale mimi nakumbuka nilienda chuoni, nilienda chuo cha sanaa Bagamoyo kuongeza kile kitu.
Nakaa pale sana na kina Bushoke.
Yes, so yeah. So nilienda pale nikasoma
Kaacha certificate pale.
mziki na nani.
Kaacha vitu pale.
Yes, of course.
Kasepa. Ilikuwaje?
Mimi pale nilitoka NTA level 5 nadhani. Yes. NTA level 5. So ni changamoto lakini still tumeongeza vitu vingi sana pale. Tumepiga performing art kwa uzuri sana. Yes, na uzuri pale you can sustain everywhere when you from there. Kwa hiyo ilikuwa ni experience nzuri sana ambayo sasa hivi ndo naiona manufaa yake. Yes, kuweza kusoma mziki, kutafasiri mziki. Yes, so it was a very great experience. Ilikuwa ni experience nzuri sana kwa maana pale nimekutana na watu wengi wenye vipaji vya hali ya juu. Unajua watu wanaamini wakishafanya mziki kwa ukubwa wao ya basi hakuna watu kama wao, lakini ukipita kwenye taasisi kama zile, you respect the art na utamheshimu kila mmoja na utaheshimu sanaa kwa ujumla, kwa sababu utaishi sanaa. Utakutana na waliokuzidi kwenye engo fulani, utakutana na watu ambao wanaweza kufanya addition ya sanaa kwenye maisha yako, lakini pia utapata fursa ya kusoma vitu vingine mbali na yale ambayo yamekupeleka pale, kwa sababu mimi nimetoka pale, nilipokuja huku ndo nilianza kuigiza kupitia Bongo Hoods Pictures, kwa sababu nawaona nipo kwenye theater muda wote, nipo kwenye arena, umeona, working with artists, different artists, na saa nyingine naweza nikasimama pale sio kama mwimbaji, naweza nikasimama pale kama mtayarishaji, maybe dealing with the lights or maybe dealing with the costume and design.
Umeona? Kwa hiyo ni inaongeza upana na tributaries kwenye sanaa, nafasi nyingine, kwa sababu kuna vitu vingi pale unasoma research, unasoma art and management, art and society, so inakuwa ni rahisi wewe pia interpretation ya solfa notations, kwa sababu mziki una lugha yake. So kutambua thamani ya zile note, lakini time signature, mapigo, umeona. So ni vitu vingi, interpretation ya solfa notations ndio lugha ya muziki. So ni vitu ambavyo vinasaidia sana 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 kwenye production na kwenye maisha ya muziki, lakini pia kuweza kufanya cultural heritage, yes, kutransfer teknolojia uliokuwa nayo.
Ndio.
Lakini pia nimelearn vitu vingi, nimeweza kujua tamaduni nyingi za makabila mengi. Sasa inanifanya sasa hata ninavyofanya hizi Afrofusion naweza kufanya production ambayo iko too competent kwa sababu I pass through. Umeona? Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Sasa jambo la ilikuwaje, mkaacha vitu pale na
Ah, no, mimi nilikuwepo pale, sikuacha kitu chochote.
umaliza lakini
Yes, lakini nilifika, ilikuwa na challenge. Nakumbuka mwanangu wa kwanza alikuwa ndo amezaliwa, Michelle. So it was very hard to catch up things and yeah, she was very sick. Yeah, nakumbuka mtu ambaye mama ambaye nimezaa naye mtoto wangu wa kwanza, naye ilikuwa kwenye changamoto kidogo. Kwa hiyo it was too hard for me to capture two things. So niliandika barua ya kuquit huo mwaka wa masomo.
Yeah.
So ni kitu ambacho naweza kuendelea siku yoyote, na ni kama mtu ambaye amekwenda chuo.
Okay.
So if I want a certificate, I can go and take it. If I want to go back to school, I will. If I want to add, I will take my certificate and go to somewhere else, maybe South Africa or where to learn nikipata. Lakini kama chuo kipo na kina mambo mazuri, if I feel like going and add it, I will. Yes. Lakini still niko kwenye level nzuri tu ya sanaa, kwa sababu kuna mtu, mimi nimesoma almost miaka 2 na kuna mtu anasoma pale, anakwenda pale kusoma miezi 6, 3, anachukua certificate, anakwenda kufanya kazi global. Kuna watu wamesoma wiki moja pale. You see? Mimi nimefanya masaili pale, nikafaulu, nikakaa kwenye theater pale 2 years and a half. So unaweza kuona it was a good time enough. Yeah.
Sasa unaweza ukasema ni watu gani ambao wameweka mchango wako sana mpaka wewe kuweza kufanikiwa kwenye muziki? Watu watano tu ambao tukimpa nafasi.
Wa kwanza ni mama yangu kwa sababu natoka kwenye mazingira yake nilipokuwa nafanya mziki, so shouts to mama, whatever, yuko wapi doesn't matter, I really appreciate and I should give her credits.
RIP mama, RIP wife.
So my mom, second, family, yeah, the whole family, but Master J, yeah, Stevie B himself, all the people from media houses, Mona, yes, they did much, yeah, for us, and we can't even give them anything. So only thanks, yeah. So media houses, endorser ambao walikuwa wana endorse kwenye biashara ambao tunazifanya, lakini walimu wangu ambao wamenifundisha pia chuo, they add something to me. See, now I'm working with the foundation just because of them. Yeah. Kwa hiyo ni watu wengi wana mchango. Yeah, taasisi nilizopitia, lakini pia na watu personally. Siwezi kuwataja wote, rafiki ambao pia wamechangia moja kwa namna moja au nyingine, die hard fan, unajua. So it's that way. I give so much love. Yeah.
Sawa sawa. Rudi nyumbani kidogo.
Yeah, Rudi Nyumbani. Rudi Nyumbani was among of my best record. Ilikuwa ni record nzuri sana. Ilikuwa ni record ya pili.
Idea.
Yeah, record ya pili. So maybe I can sing it for people. Yeah. So baby please, rudi nyumbani. Peke yangu mimi naona unaweza.
Hey.
Baby please, baki peke yako. For sure I won't let you go.
Mimi nataka Afrika nzima ijue kama, yeah. So
Tupe hiyo brother boy. Tubanie hivi vitu.
okay.
Tupe hiyo verse hiyo.
Mimi nataka Afrika nzima ijue kama nakupenda, kwa mwingine sintoenda. Penzi lako la kweli nalithamini, baby rudi nyumbani, pumzi yako kwangu naitamani, penzi lako burudani, ingawa mami kijana nichanganya, kila wiki sikosi kuji toto nipate kula, ingawa mami kijana nichanganya, matamasha kila wiki sikosi kuji toto nipate kula.
Oh. Kujichanganya. Towete kula. Changanya kila changanya. Tekula.
So baby please rudi nyumbani, peke yangu ninaona unaweza.
Baby free. I can't. Yeah, idea imetoka wapi ile?
So the next verse, penda unavyonipa mi chocolate cardina, lakini una acha roho, muda wako na mapenzi ndo vikubwa kwangu mi.
Yaani enzi mi
Big shouts to Enika, yeah, that was Enika.
najua sana. Idea ikoaje? Toka wapi?
Idea ilitoka kwangu, somebody can live without any reason, so hiyo ndo ilinifanya niseme rudi nyumbani, because you don't know the, yes.
Ni true story kwako.
Ah, it's not a true story, you know. You can find something reflect. Unajua many things happening and kwenye society na vina reflect. Sio lazima kitu kinitokee mimi, na ndo maana ya sanaa.
But ni true story ambayo ilikuwepo.
In a way, no, it's not true story.
Ni idea ya kufikirika, ulifikiria.
It's just an idea kufikirika, lakini na rafiki zangu wengi ambao wameachwa, na watu wengi imewatokea, watu wengi wameshakuja kulialia kwangu, wanaomba ushauri. They believe that I'm a love doctor. Yeah, and for sure I am.
Sababu ya masomo, sio?
Yeah. So yeah, so unajua composition zangu zimeleta nyingine zimerudisha mahusiano ya watu. Yeah, zime strengthen relationship. Nyingine zimewapatia wake, zingine zimepatia wachumba watu. So nimekuta wakinishukuru kila sehemu na kwenda sehemu, I used to go like everywhere for a tour or something, and I found watu wakubwa wameshakuwa wakubwa, wako maofisini, wengine maafisa utamaduni, wengine madaktari, wengine ni maafisa salama, lakini wanasema, "Ah, Makamua," some they used to hate 'cause wadada zao, girlfriend zao, they used to love me a lot, unajua, so contradiction.
Ngoma yako bwana.
Wengine wanasema, "Da, nilikuwa nachukia sana, napenda muziki wako, lakini wewe mwenyewe nikikuona na huyu mchizi mbona kama ananichukulia demu wangu au ananichukulia girlfriend wangu," unajua.
Lakini sure. Hivyo bebe au dada ndo.
Yeah, lakini hatuwezi kukaa, hakuna harmony every time Makamua akiwa na matukio, wachumba zetu wanataka tuende kwenye hayo matukio even if we don't want. So you can see how powerful I am kwenye mziki wenyewe, lakini na composition yenyewe ilikuwa powerful kuweza kupenetrate easily, nice and slowly kwenye veins za watu, umeona.
Okay.
Kwa hiyo yes, ni hivyo.
Umekuwa mtu mkimya sana na vitu vingi uko ukivipeleka chini chini, yani ni mradi vitu vinaenda, sio? Na tukija kuzitafuta story nyingi sana, tutapewa tu hizi ambazo zipo, sio story zilizopo, tutapewa zilizo zipo. Nje na muziki kwa sasa na kazi ya sanaa hii ambayo unaifanya, kitu gani kingine ambacho unajihusisha nacho?
Ah, ni sana sana labda biashara ndogo ndogo. Yeah, biashara ndogo ndogo. Selling things, sometimes selling artworks. Ah, lakini pia ufugaji. Yeah. So hivyo ni vitu ambavyo vinatuconnect
Na jamii yetu?
na nature.
Sawa.
Yeah, vinatuconnect na nature na vinatuinspire kujua vitu vingine, because I used to live on a farm, doing the farm activities shambani a lot.
So
So Hata vitu vingine zangine mamangu alikuwa ananiambia, umeona huu mti, huu mti unafanya hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona hiki? Yes. So mamangu mimi alikuwa anapenda hata anapoamka yeye mtu yoyote asiwe kitandani amelala. So when you go to the farm activities, kila mmoja anatakiwa kuspend at least hata masaa 2 then kuendelea na shughuli zake nyingine, kwa sababu yeye alikuwa anaamini hivyo.
Sawa sana.
Na ule ilikuwa ni kipindi kizuri sana cha kulearn, cha kulearn tamaduni mbalimbali, dawa, si vitu gani, so ilikuwa impression.
Kwa hiyo unazijua jua kiasi.
So yes, so najua.
Tukutafute behind ya.
Yeah, unaweza kunitafuta. Unaweza kunitafuta.
Alafu wanasema mtu wa matambiko sana.
Ah, not that much. Not that much, lakini
That much, lakini tunafanya kiasi chake.
kila kitu kwa kiasi chake. Nikienda nyumbani, kwa nazungumzia huko nyumbani ambako natoka, actually I will pray, lakini pia nitafuata vile ambavyo pale navikuta vimeendelea, kwa maana ya imani za watu zilizokuwepo back in the days, na zinatusaidia pia sisi kupenetrate kwenye maisha yetu. So it's that way, kwa sababu wao ni kabla ya Ukristo na nani na Uislamu. Yeah, kulikuwa kuna maisha yetu sisi tunaishi before.
Okay. Sawa, wewe umekiri kuna pamoja na imani tulizonazo hizi ambazo tunaabudu, lakini umesema bado tuna mila zetu za asili.
Yes, of course.
Wewe ukiwa kama Mkushi, sio?
Yeah, real Cushman.
Poa sana. Nini ambacho watu hawakifahamu kuhusu wewe?
Kitu ambacho hawakifahamu kuhusu mimi, I think I'm talented. And kitu ambacho hawakifahamu kuhusu mimi kingine, ni mtu ambaye anaweza kutoa lead na mtu akafika sehemu. Yani nakuwa na maono especially kwenye art.
Okay. Tuna vingi sana.
Yani naweza nikakofanya nika act, nikaweza nikawa kama consultant. Kaniambia, yeah, I want to sing. I want to sing, I want to blah blah blah, I want to achieve my goals, I want to blah, blah. Na mimi nikakusikiliza, nikapata time na wewe almost ya wiki 2, wiki 3, na nikakupa lead na ukapave the way.
Okay.
Hata kwa watu wengine pia, kwa sababu nakuwa nimeshakupa hiyo heritage.
Unadhani kuna kitu ambacho ungependa kuulizwa kwenye Bongo Project na hatuja kuuliza?
Du, Bongo Project vitu vingi. Labda project zangu mpya, labda what's my nini movie yangu inayokuja,
Kabla hatujafika huko. Mission Impossible, Brad.
labda mjauliza movie stuffs labda.
Linda unamkumbuka?
Ha?
Linda?
Oh, Linda Inez. Wow.
Ushasahau bro.
Ah, you really take me back then. Ah, so poor. Linda Inez from Angola, all right?
Au kwa sababu tulisema Mission Impossible basi tena.
Mission Impossible. Yeah, anasema Mission Impossible. Si huku tunasema Mission Impossible. Yeah.
Vipi unaikumbuka?
Yeah, Mission Impossible. Yeah, I remember the song. Yeah, ni rekodi nakumbuka ni lyrics.
Na lyrics zake?
Let me speak nikumbuke. Wanatamani niwe wao, na wawe mimi. Mission Impossible. Something like that. Yeah, hii record nilifanya na Linda Inez all the way from Angola.
Pop star wa Koka.
Yeah, Angola alikuwa ni Angola pop star huyo. Very beautiful lady. Yeah, Angolan lady.
Na ukampotezea tena toka kwenye Mission Impossible basi.
Tangia Mission Impossible it was too bad kwa sababu hatukufanya tena kitu kingine. Lakini I must look for her maybe for the next projects ambazo zinakuja, kwa sababu umenikumbusha kitu. Alafu too bad ni kwamba katika mimi nikifanya mashup nyingi na wadada inakuwa kitu fulani amazing sana.
Kinaenda sana.
Ya, ukianza kwa kazi nyingi ambazo nimefanya na wadada zinakuwa zinafanya vizuri. Na hata kama haito kwenda sana lakini itapenya sana na itakuwa ni kitu kizuri kwa watu na itawa impress sana.
Sawa sawa.
Sasa Linda Inez umenikumbusha one of the top up artist ambaye umenikumbusha kitu kizuri sana. For sure this is a Bongo project.
Tumtafute, tumtafute, tumtafute Linda.
So mimi I love that kwa sababu before you are searching for the things to ask. Sasa hiyo ni swali ambayo kweli nisingekumbuka kitu kama hicho.
For sure nakumbuka uliniuliza tena, uliniuliza like album yako ilikuwa na nyimbo kama zipi, lakini singeweza kutaja nyimbo kama hii. For sure Mission Impossible, it was inside the Beautiful Melodies album.
Of course.
Yeah. So nilifanya na Linda Ines.
Yes.
Nakumbuka nilifanya na producer Abidadi. Yes, Abidadi, yes, Abidadi mwanzo kabisa tunaanza, sababu sisi tulianza na Abidadi kabisa.
Wakati huo Abdadi ndio napanda sasa. Yes.
Mimi, Ali Kiba, nani wengi kina Abdu, Mavoko nani nani, yeah.
Sasa.
So yeah, aliperform, alifanya vizuri. Alifanya vizuri sana Linda, sana sana.
Safi. So katika kumalizia sasa, kuna issue moja hapa, pengine hivyo kuhusu tuzo.
Yes.
Wakali Kwanza mlichukua tuzo ngapi mpaka mlipokaa kimya?
Kama nne, kama sio tano basi ni nne.
Tuzo kama nne. Okay. Ambacho najua tu ilikuwa collab bora ya kwanza ndo mlichukua.
Sisi tuzo zetu kilichotushangaza, sisi tulichukua tuzo zote hizo nne kwa awamu. Lakini kuna watu walichukua kwa mkupuo mmoja.
Sawa jibu.
Hamna.
Hayo majibu.
Ah, tulikuwa surprised.
Sasa walistahili?
Sema see we work a lot.
Walistahili.
Ah, basi na sisi kwa sababu sisi tulifanya kazi sana, tungeweza kuzibe sasa no, moja moja, why moja moja?
Amlistahili na nyinyi ile moja moja ya kuchukua. Ah, unataka kuzungumza ilikuwaje?
Unakumbuka kipindi ambacho QJ alichukua tuzo, mimi sikuwepo hata kwenye categories. Was it fair?
Sasa si kuna wengine walikuwepo wakali maka.
No. My man took a tuzo. Yeah, my man took a trophy, yeah. My man took a trophy. Who was QJ? QJ ndo alichukua ile trophy, au sio bwana? Lakini ukiangalia kwenye michuano East Africa nzima ni rekodi zetu. Tunajiona sisi kwenye countdown zote. Lakini nakumbuka ni kwa sababu na nilijijibu mwenyewe kwa nini sikuwepo.
Tupe hilo jibu. Tupe hilo jibu.
Some of the men told me like utaona, like utaona. I was like hell no, utaona nini? Lakini ni kwa sababu nilikataa show yake. Nilikataa show yake. Na so nilikataa, I was on duty kwa sababu siwezi kukataa pesa.
Sasa.
Lakini nilichokikataa ni mkanganyiko kwa sababu tayari nilikuwa nimesha sign deal. And he was asking like how many money, how many amount of money did they give you so that I can return it back to you and add some money? I was like, oh hell no. Tayari na mkataba na tayari manake nikiterminate I have to pay back maandalizi yote ya hiyo event walioandaa watu.
Nakuwa hayana maana tena.
Yes, na nilikuwa niko exclusive, walinitengeneza exclusive kwenye hiyo performance.
Sasa.
Nakumbuka it was a performance for Valentine. It was a Valentine. Na mtu aliyenipigia aliniambia kitu kama hicho. I was very surprised. Yeah.
Okay.
Yeah, aliniambia kitu kama hicho and then sikujiona kwenye category na he was one of the people from committee, person from a committee.
Ya tuzo.
Do you wanna know who? Unataka kujua nani?
Ndio, si tunaambizana ashapita.
Eh?
Ashapita sasa tunakuwa
Huyo alikuwa kaka yako, huyo mzee wako. Mzee wako John Delinga.
JD brother mwenyewe.
Yeah, sorry brother, a good pioneer, but that wasn't right and lakini yeah, past, yes, amepita, yeah, tumeshakuwa watu wazima, mambo mengine tena.
Lakini vitu vya kawaida kwenye muziki pia, sio? Yes.
Yeah, so it was him.
Hapo ndo tuchekeche. Una tuzo ngapi binafsi za kwako?
Yes. Binafsi only one, I got only one, lakini katika hizo moja nyingine nahisi pia nilifanywa sana figisu kwa sababu continuously I was there.
Wow. Sawa.
Yes, nilikuwa nakuwa baada ya kuchukua moja nakuwa nominated, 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 but I don't take anything.
Ushakuwa
Na ukiangalia kwa watu naoshindana nao,
nothing.
kwa hiyo unapata kabisa kama ilikuwa
Wewe kaka mkubwa tayari. Kwenye game kuna vingi umeviona.
lakini ilikuwa I was deserving having that.
No. Sawa, hivyo vishapita, hatuna namna ya ndio maana tumeviongea.
Yes. Yeah, na mimi nimewasamehe.
Kwa sasa hivi,
Kiukweli nimewasamehe kwa sababu pengine hawakuwa wanajua kwamba hivyo vitu vinaishi. Vinaishi na ni sensitive, yani ni sensitive moment kwenye maisha yetu, kwa tutaishi. So nimewasamehe.
sawa. Umeshakaa kwenye muziki muda. Yaani tukisema miongoni mwa Wakongwe kwenye Bongo Flava, wewe pia una kasehemu kako ka kukaa pale, si ndio?
Yes. Yes. Yeah, though mimi naona kama ni kizazi cha tatu, lakini yes.
Na umeona vingi vinaendelea kwenye muziki au kwenye sanaa ya Tanzania.
Yes.
Umejua ndani humo kwenye tuzo kuna nini kinafanyika. Nachoamini mimi, tuzo ni kama Kuamsha morali, kutoa ari, kutengeneza namna fulani ya mtu kuongeza bidii na
Yes, kuamsha, yes. Upendo, kutengeneza upendo, lakini pia kufanya msanii awe na ku maintain consistency.
aende. Sasa kama tuzo zinatolewa kwa namna hiyo, unaona zinavunja moyo kiasi gani, si ndio?
Yes.
Wewe ukiwa mtu ambaye umeyapitia haya na kuona hizi tuzo bado zipo, zimekufa zikafuka, ikaenda imeingia serikali imeweka mkono wake na vitu vingine. Katika kumalizia, tuambie, unadhani ili tuzo zetu zilete maana hiyo ambayo inatolewa kwa ajili ya tuzo, nini na nini kifanyike na nini kitolewe ili tuzo zetu ziweze kuleta maana katika ile dhima ambayo imetoka?
Okay. Mimi nadhani, navyodhani, tuzo ni very sensitive part kwenye wizara kwa ujumla, kwa sababu ni kitu ambacho kina motivate. Yeah. Sasa haitakiwi, inatakiwa iwe kama labda kwa mfano labda kama BET, kwa sababu sasa hivi tuzo kwa ninavyoona kwa muono wangu zimerudi chini ya serikali, right? Ziko chini ya wizara sasa, si ndivyo?
Yes.
Sasa it's a big thing, nadhani zinatakiwa kutengewa bajeti yake na serikali wanatakiwa kujua kwamba mchakato wa tuzo sio mchakato ambao unatakiwa kusikilizika tu pale ambapo bajeti tu inasomwa sijui nini nini. Hapana, inatakiwa tuzo itengeneze ajira za watu throughout the year, throughout the year. Ana scouting ya kweli zifanyike, exhibition ambazo pia zinaweza kufanya, wanasema nini hizi auditions.
Auditions.
Kwa sababu tuzo ni mchakato mkubwa, mchakato wa kutoa new species mtaani.
Sana.
Umeona wenzetu wanavyozifanya BET, that's why they are doing it the all week, the all week, just like a festival. So inapokuwa kwa ukubwa huo, na hili ni taifa na lina vipaji vingi. Mimi nimeshuhudia kwa sababu nimekaa kwenye theater, nimeshuhudia vipaji tofauti vingi, na ndio maana mpaka leo nashangaa kwa nini miziki yetu haikai kwenye map ya dunia, na wanaokwenda kupresent wanakwenda wanarudi, au kama wamepata hizo show kwa mwaka huu, mwaka ujao hawaendi tena, kwa sababu nadhani labda wanapeleka vitu ambavyo haviresemble, lakini pia havina uniqueness, lakini pia havina identification ya maisha yetu na uhalisia, kwa sababu we Tanzanians tuna makabila karibu 120 na kitu.
Sasa. Sasa.
Tena hayo ni main, acha zile sub tribes. So how come tunashindwa kupata mziki wetu na kutoa vitu ambavyo vinaweza vikaleta changamoto?
Sasa.
Umeelewa? Kwa hiyo huu mchakato mzima mimi nadhani ni mchakato rahisi tusema watu wametaka kuprolong. Ni swala la kujitambua, kuweka heavy tariffs, heavy taxi kwa bidhaa zinazokuja, miziki, protectionism kwa bidhaa za ndani za sanaa, umenelewa, kazi za sanaa kwa ujumla, miziki. When you do that, unaweza sio hapa CD ya Juma Nature inauzwa 7,000, ya 50 Cent 40,000. Tena kwenye bondari yetu sisi. Hiyo hapana. Alafu bado utasema Juma, mbona huna hela? Wakati ule mchizi kiuhalisia anayo hela. Sema you're stealing money from him. That's why anakuwa vile vile anakuwa stagnant. Hata mimi myself, mtu akiniuliza mbona Mark nini, nastahili kuendesha hiyo mivogu, kuendesha hiyo nini nini nini, kwa sababu hata nikiangalia pale mtandaoni nikiingia, kazi kibao zinaingia kwenye matumbo ya watu, lakini ni jasho langu.
Sure. Sasa tumepaki ni BX yule.
Yaani huko ndo tunakokwendea, tutakwenda huko, yaani kwa wote, kwa sababu zile wanatakiwa sasa hawa next of kins waishi, sio someone tu you take my song you add it, alafu mimi nakwenda kuongea na YouTube, YouTube wananiambia hauna authority, wakati ukiangalia ni mimi, you use my songs, everything.
BX nyeupe ya nani?
So it's more painful, it's painful a lot because we did these things in a good manner. Umeelewa? Sisi tunatakiwa tuwe walipa kodi wakubwa kwenye nchi hii, umeelewa? Ni maindoza wakubwa, helping other people.
Sorry, umeingia kwenye swala.
Umeona? Sasa unakuja unakuta vitu viko tofauti.
Okay.
Unakuta mtu mwingine anakuja kabisa anaona bwana sinye hamna hela. Why? I don't have money. Mimi mziki wangu unachezwa mpaka leo. Where should I get money then?
Lakini kodi mnalipa pia, sio?
How?
Hamlipi kodi kwa muziki?
Kwa nini hatulipi kodi? We are paying every time.
Nimeuliza mnalipa kodi?
Yani you can't escape the task here.
Okay, so okay, sasa
Taxi huwezi ku escape.
lakini sanaa
I buy water, I buy things, Navusha vitu vyote vimelipiwa ushuru, vimefanya nini?
Ngoja Mark, swali langu liko hapa.
So
Hivi sanaa imerasimishwa nchini?
why not? Kama kuna taasisi za sanaa, kwani utasema hujarasimishwa?
Imerasimishwa. Serikali, soko lake liko wapi la muziki?
Soko la muziki everywhere, tuna everywhere.
Everywhere. Kwenye mfumo sasa ndo tunakuja kwenye mfumo wetu hapa nyumbani, si ndio?
Music market is globally.
Ngoja.
Yes.
Kwenye soko letu hapa nyumbani. Kwa sababu hicho ninachokiongelea ni kwamba hapa 7,000 sijui CD ya Juma Nature, right? Album 50, 10,000, elfu ngapi mpaka 40, si ndio? Kwa nini inakuwa hivyo? Je, soko la muziki wetu kama sanaa imerasimishwa, si ndio? Ina maana kila kitu kiko proper. Ukifanya
Hatuna strong, hatuna, haviko proper. Unaweza ukarasimisha lakini vitu system zikawa corrupt. Kwani vitu vigani vile?
Okay.
Kila kitu kinahitaji maintenance. That's why kuna bunge.
Basi
Big thing, big thing sana, big shouts kwa Mwana FA.
mkamera huo hapo waambie.
Yeah, honorable. Yes, honorable FA, you should put things in a good way, in a good shape, kwa sababu you see, yeah, unajua na umeishi maisha hayo, umetoka hapo, mheshimiwa, you understand everything. So big shout kwa hicho unachokifanya, huo ni mwanzo mzuri. Pull up, gongelea ili watu waishi. Watu wanatakiwa waishi vizuri bwana. So watu kubezana, kuonekana huyu sijui nini. Well, things should be easy, good, kila mtu aenjoy, kila mtu anatakiwa kula mkate wa taifa hili. Yes, kwa sababu kila mtu anafanya kazi. Mimi nachoweza kusema bwana, I'm coming, nawapenda. I see your music is good, but tuna challenge ya kuproduce sasa vitu ambavyo vina uhalisia. Yes, kwa sababu hii ni nafasi nzuri. We should pull mama up now. Yeah. Kwa sababu ukiangalia sanaa ni ina mchango mkubwa. Sanaa ina mchango mkubwa. Sasa inachotakiwa vitu viwekwe system isiwe corrupt. Waruhusu endorser, wawekezaji. You can see Nigerians wamekuwa mziki wao kwa sababu wameruhusu endorser pia. Kwa sababu mara ya kwanza sisi tulikuwa tunafanya mziki lakini tunategemea shows tu. You did show, kuna percent inatoka hapa inakwenda MJ Record maybe. Ehe. Na hauwezi kufanya hiyo performance kama huja produce hit. Hauna hit record, hauna matukio. Ehe, na nikikumbuka watu walikuwa wamemonopolize market yenyewe ya mziki. Wauzaji wa muziki walikuwa wawili tu, distributors. Mamu na yule mwenzie nani yule Faradi sijui nani, Wananchi Store. Umeona? Nakumbuka walikuja mpaka watu fulani wa Japanese Tech hapo, walitimuliwa hapo wakudumu. Hao ndo walimlipaga Oteni milioni 100 by then per album. Hakuna mtu mwingine alofanyaga hivyo. Mambo mengine ni system tu ziko corrupt. Tunaambiwa Wagosi waliuza milioni 20. Sasa kweli Wagosi waliuza milioni 20? So system ziko corrupt. You're more than a friend, more than a lover, more than a true companion for me, yeah. Na na na. So baby girl, why you left me away? Yeah. Shauri baby girl, nakupenda wewe. Kama mapenzi dawa, nipe basi nipone. Yo, this is my best record. Inaitwa My Milava, yeah. Makamua, Fidempa na Miss Tana Watanche, au sio? Fidempa anawakilisha Kenya na sisi tunawakilisha Tanzania. Ukipita kwenye hizo channel nimekuambia utaipata hiyo record. Chi.